Wacheni niwaambie sasa kitu moja. Yamejulikana na yamejitokeresha na mambo ndiyo haya. Hey! Mambo yamejulikana. Fred na Tom wao ndio wamemchukua dada Stella. Swali lako ni kama langu. Na je, kuna uwezekano mgani wao ndio wamechukua? Naye DCEO ama tumuite DC DEO kwa sababu yule si DCER ni DCEO. Kama ni mtu wa hiyo county anaitwa DCO, lakini pale nimeona anaitwa DCEO, something like that. Sasa swali, ameanza kukuja na alikuja pale na mkaona aliyatupiria yote David alikuwa akipitia na akaenda. Sasa tena amerudi na mjadala mwingine. Swali ni lako, Freddy na Tom wako wapi? Je, mamilioni waliopokea kutoka kwa Ndolo washamaliza? Je, walimchukua Stella wamrasimisha kutoa ile 500 ambaye ilisikikana Stella ako nayo? Maanake huyu ni dada alikuwa na pesa sana, samaofu ako nazo nyingi. Swali lako ni kama langu. Je, wako pale wanakula nyasi wote? Tom na Freddy wako pale wanakula nyasi wote? Freddy, Tom na Stella. Swali ni lako na langu, lakini nawaambia wako pale wote wanakula nyasi, ni vile hawajulikani walioko. Manake walipomteka nyara dada huyu, walimteka nyara ndiyo, lakini kwa sababu ule dada alikuwa amefanyiwa ile kitu mambo ikageuka, wakaanza kukula nyazi wote. Wakaanza kukula nyazi wote. Hayo ndiyo yanayojili. Mtakuja nanyi mtaniambia, manake DCEO DEO ameshawajili. Amewajili kwa nini? Mnajiuliza swali hili. Na je, Mama Stella amemtoa wapi DCO? Swali tunajiuliza na tunajijibu tu, tunajiuliza na tunajijibu tu. Ametoka wapi? Corruption is real. DCEO amekuja ili aweze kufanya yule Ndolo asiweze kuwaloga wale, lakini tayari wamesharogeka. Mutayasikia yanayojili, wanakula nyasi wote pamoja. Ni vile tu hawajajulikana walioko, na mimi nawahakikishia mahali wako wanakula nyasi wakiwa wote watatu, wakikuruma, wakitembea, wakiscroll, wanakula manyazi wote. David, kama hii kesi itakuletea mambo ingine mengi, kumbuka ndoto nililokuambia pale nyuma, afadhali uachane nayo, manake sasa huyu DCEO amekuja ili akuletee mambo mengine. Ndio maana wakamwachilia yule dada huyu Miriam, ndio aweze kuchukua huyu mmoja, ndio uchanganyikiwe uweze kuwafuata. Lakini hii si yako David. Kumbuka dada Stella, Miriam, wao ndio walifanya Champe akateseka. Na tena ujiulize, mbona huyu mama Miriam anakuja na mchapa Champe, na wanajua Champe ndiye alikuwa amepotea, na wao wakafanya Champe ateseke kwa ajili yake. Jiulize hilo swali sana. Kama wewe ni mtu mwerefu, Wachana na hii stori zao, wacha wajishughulikie wenyewe na ndoro, walipe ndoro, hilo stori liishe. Lakini hiyo mambo ya kuja kuchapa champe, hiyo tumekataa, kwa sababu hawa ni watu wako na maneno. Mutaniambia wenyewe, kila mtu si anafuatilia, mutaniambia wenyewe kwa wenyewe.